Yaani unachukuliwa tu unaingia, bwana tumekutaka njoo, unaingia unaendelea kucheza jitihada zako mwenyewe sasa binafsi wewe kupambana ili uweze kupata pengine mashabiki wanakupa kidogo motivation na bonus bonus. Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo kipindi hicho sasa mimi nilikuwa na ikatokea nafasi ya kazi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nikaomba, bahati nzuri nikaitwa kwenye interview. Nilikuwa mimi na mchezaji mmoja anaitwa Peter Mwashoma, alikuwa anaitwa Abdalla Hussein, tulikuwa naye pia. Kwa hiyo tukaingia, umeona. Baada ya kuingia basi mimi nikapangiwa account kwa sababu mimi by then nilikuwa nishafanya course fulani ya uhasibu zamani, chuo cha uhasibu Kurasini pale. Nilisoma, kwa nilikuwa na cheti cha uhasibu. Kwa hiyo kikawa value kwenye kuomba kazi yangu. Nilivyoomba nikapata. Kwa hiyo nikapangiwa, lakini nilikuwa napangiwa accounts. Sasa ni sehemu ambayo ndio naijua. Kwa hiyo nikafanya kazi ya accounts. Kwa hiyo nilikuwa napewa na majukumu ya kufanya, nafanya. Sasa kwa kuwa nilikuwa naenda kwenye michezo, kwenye mpira, walikuwa wananijua. Kwa mimi asubuhi nafika mapema kazini au nafanya mazoezi kwa sababu nilikuwa nakaa karibu na klabu ya Yanga. Nakwenda asubuhi nafanya mazoezi saa 12, 12 na nusu namaliza, nachukua tunatembea kwa mguu tu pale, japo ukifika ofisini unakuwa umesweat. Lakini ulikuwa unatembea mpaka Tancut House, naingia kazini saa 2, unafanya kazi mpaka saa 6 na nusu, unapumzika labda nusu saa, unaagizia chakula wakati ule kutoka kuna vihoteli hoteli karibu pale, unakula chipsi na kuku nini, unaendelea na kazi kuanzia saa 7 unaendelea mpaka saa 8. Una compensate ile saa 10 na nusu sasa unapokwenda jioni. Na Yanga alikuwa na utaratibu mzuri kwamba nikitoka kazini kwa sababu sina usafiri na klabu haina usafiri, kwa hiyo nilikuwa nachukua taxi. Kwa hiyo nikichukua taxi kutoka saa 10 pale nikitoka Tancut House au nikitoka ATC House inanipeleka mpaka Jangwani.
Jangwani.
Jangwani kulikuwa kuna kiingilio cha shilingi 200 200 au si shilingi ngapi, na taxi wakati ilikuwa si shilingi 500 au si shilingi 1000. Kwa hiyo ile taxi driver anachukua buku pale au hiyo hela ilikuwa imewekwa, anaondoka na mimi nakuwa nimeshafika time ya mazoezi inakuwa saa 10 na nusu na mimi niko pale.
Cheza mpira vya kutosha, lakini umehamia kwenye ukocha. Nini kimekuvutia wewe mpaka ukawa ni kocha wa mpira wa miguu?
Hakuna mtu yoyote alionishawishi. Kilichonishawishi mimi ni kwamba nilikuwa na plani ya kwamba au nilikuwa na dreams za kwenda kuangalia kufundisha pengine maeneo mengine, kwa sababu nilijua ndio kuna fursa ya kupata hela za kigeni na nini. Sasa bahati mbaya sikupata hiyo fursa, nilipata tu moja, nilienda Omani nikakaa mwaka mmoja, nikarudi, nikapata tena bahati tukaenda Saudi Arabia na Hans, tukakaa pale muda mfupi tukarudi, lakini hakuna mtu ambaye alinishawishi. Na hata wakati nasoma, kwa sababu mimi nilivyomaliza mpira baadaye wakati niko ya Tanzania nikaomba kwenda kusoma chuo cha biashara, Business College, na lengo langu kubwa lilikuwa nipate platform ya kwenda chuo kikuu kwa sababu elimu yangu ya sekondari haikuniwezesha niende moja kwa moja chuo kikuu. Kwa hiyo nikasoma nipate high mark zile 5, upate 2 division, division 1, 2, ili ile hiyo certificate yako ya kwenda chuo kikuu. Sasa wakati mimi namaliza mtihani, miaka miwili nimesoma pale Business College. Wakati namaliza miaka miwili, ule mwaka wa mwisho namaliza tu mtihani wa mwisho, nikapata sponsorship ya viongozi wa Yanga ambaye alikuwepo marehemu Virani na marehemu Gulamali. Nikaenda Nairobi, nikachukua visa ya Brazil.
Okay.
Wakati nishafanya communication. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda Nairobi nikapata visa, nikaenda baadaye nikatumia tiketi za Tanzania, nikaenda mpaka Brazil, nikaenda nikasoma. Siku nafanya graduation Brazil, ndio na huku nako majibu yametoka. Kwa hiyo tena mke wangu ndio alienda kuchukua result pale, akaambiwa alivyopata akanitumia taarifa. Na wakati huo taarifa zilikuwa zinakuja kwa fax. Umeona? Kulikuwa inakuja fax. Hakuna simu kama hivi labda umpigie mtu au ama una chat kama WhatsApp, haikuwepo.
Mpigie mtu kama sasa hivi au chati.
Kalituma tu kama telex hivi kwamba bana umefaulu na umekuwa best student wa taxation, hongera sana na nini. Sasa yule profesa ambaye ndio mwenye ofisi ambayo ile telex imeingia pale, ndo akaniambia wakati tunafanya graduation kule, akaniambia wewe ulikotoka ulikuwa umefanya mtihani?
Okay.
Nikamwambia ndio, nilikuwa nasoma. Ah, basi umefaulu, hongera sana. Nikamwambia, wakanipiga na makofi darasa zima pale kwamba
Ehe, darasa zima na makocha wenzako.
makocha ambao tunasoma. Tena tulikuwa na watu wengi pale, kulikuwa John Bob Ogola, kuna makocha kutoka Zambia, Nigeria, Morocco, Botswana, Nigeria, Philippines, China, wote tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma pale, baadaye Tulivyomaliza ndo nikarudi tena hapa sasa, nikawa sasa nakwenda niko kazini sasa.
Ulijilipia hiyo kozi au ilikuwaje? Au ndo Yanga?
Walinichangia tena, Yanga ndo walitoa tena, ilikuwa dola 2500. Fikiria kipindi kile dola 2500 ilikuwa shilingi ngapi?
Hela nyingi hizo.
Nyingi sana. Walichanga, walikuwa wale Wahindi wale kina Dewji na wakanichangia, basi nikaenda mimi nikajitolea usafiri, ndo nikachukua ofisini pale. Kwa hiyo ndo sasa nilivyorudi sasa nikawa kwanza kuna kitu kimoja ambacho cha kushangaza. Wakati nasoma business college pale kama mwanafunzi. Sasa Yanga walikuwa na marehemu Mzirai, naye marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo alikuwa na tunakuwa kuweka kambi Zanzibar tunapocheza na Simba. Kwa hiyo sasa tukawa sasa tuna mimi nilikuwa ile program ile natakiwa lazima niende. Kwa sababu mimi nafundisha sasa vitu vya kiufundi, ulinzi namna gani, physical na marehemu Mzirai.
Mzirai.
Mimi nikienda pale, kwa hiyo mimi ni Mzirai anafanya asubuhi, mimi nafanya jioni. Kwa hiyo mimi nikimaliza masomo saa 7, kwa sababu mwisho ilikuwa saa 7, naingia kwenye nakula, nachukua gari na nisubiri pale na kwenda Terminal 1 kule. Kulikuwa kuna zile charter flight zile. Kwa hiyo naingia kwenye charter flight dakika 20 niko Zanzibar.
Zanzibar.
Wananipokea, wananipeleka Bwawani. Nalala pale, nasubiri saa 9:30, saa 10 nakwenda kwenye mazoezi. Nikimaliza mazoezi narudi, naandaa na vitu vyangu vya shule. Kwa hiyo na asubuhi saa 12 zile ndege zilizopeleka magazeti ndio narudi nazo sasa.
Nazo.
Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo yani kila mara. Yani karibuni kila mechi na Yanga na Simba nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo inapokuja masuala ya Simba na Yanga tu, lakini ndio timu inaenda kuweka kambi Zanzibar. Na mimi ndio nilikuwa nafanyiwa hivyo sasa. Kwa hiyo naondoka asubuhi, niko shule, yani nikimaliza bado niko wakati tena niko second year sasa.
Bado uko business college.
Na mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi pengine naweza nikafeli. Kwa sababu concentration inaweza kuwa isiwepo. Lakini hata hivyo nilikuwa kwa sababu na umakini na bado mdogo, sikuwa na vitu vingi kichwani, kwa hiyo nikawa naweza. Kwa hiyo nilikuwa naondoka pale saa 7, saa 7:30, saa 8, wakati wa foleni sio kama siku hizi. Unafika kule unakuta zile charter flight zipo, ukishakata tiketi watu wawili watatu, na wachukua na wapelekeni Zanzibar. Zanzibar na hapa ilikuwa dakika 10, 15.
Kocha umekupa nini mwalimu?
Ya kwanza niseme sijui wamenipa nini, lakini niko tu comfortable yani, kwa maana niko nyumbani, nipo, tuna nyumba yetu tunaishi na tuna nyumba nyingine tuseme tuko nayo Morogoro pale kama familia, na hata kwetu sisi tukipata mapumziko kama ya Christmas ama Easter ama mapumziko aina yote na familia tunaenda kupumzika Morogoro pale. Umeona? Kwa hiyo namshukuru kilichopatikana, tunalala bila hofu ya kutafuta labda kulipa kodi mwisho wa mwezi, mwenye nyumba kaja au akiingia mlango huku unatokea mlango wa uani. Kwa hiyo sisi tupo, tunamshukuru Mungu tuko huku. Basi tunaangalia maisha mengine.
Kwa hiyo tuseme mpira unalipa kwa nyakati hizo ambazo umefanya wewe. Maana sasa hivi watu wanalipwa mamilioni ya pesa.
Ni kweli kulipa umelipa, na sasa inategemea akili yako wewe sasa, kwa sababu tofauti na sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni guarantee ikifika tarehe 30 lazima wewe umechukua hela. Sasa kipindi kile haikuwa, ni akili yako wewe mwenyewe sasa, kama unataka kuzipiga kwenye msondo au unataka kuzipiga kwenye makwizi, ni wewe akili yako. Kwa hiyo ukiwa unakamata chupa basi utajenga nyumba ya chupa.
Yeah, utajenga nyumba ya chupa.
Yeah.
Aha. Ni kipi ambacho kwako ni nafuu, kufundisha club au kufundisha timu za taifa?
Hakuna unafuu. Hakuna unafuu, japo timu ya taifa inakuwa haina nani sana, kwa sababu ni timu kama ya msimu. Umeona? Lakini pressure ni ile ile. Ukija kwenye vilabu sawa, vilabu viko na practice ya mara kwa mara kila siku. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa unakuwa uko very tight, na unapokuwa unafundisha unaangalia nyuma wako wakina nani ambao wanataka success ya timu. Umeona? Na ukija hata kwenye timu ya taifa unaangalia watu gani, Watanzania wangapi wanataka timu ya taifa ishinde. Sasa unakuta yani ile pressure ni vile vile, isipokuwa tu inatofautiana kwamba kuna mmoja uzito wake ni mkubwa zaidi na mwingine kidogo unaweza kuwa ni mdogo.
Tanzania tume qualify na juzi tumepanga kwenye kundi C. Tuna Nigeria, tuna Tunisia, lakini na majirani zetu Uganda. Unaiona safari ya Tanzania kufika wapi?
Ya, inaweza ikafika mahala pazuri na inaweza ikafanya vizuri endapo itaingia na strategies na mikakati. Na mikakati gani? Ni kwamba timu ziko 4 pamoja na Tanzania. Kwa hiyo Kufanya calculation ya timu mbili kupata pointi 6 if possible. Kwa sababu timu mbili ukipata pointi sita sita kwa mbili maana yake una pointi 12. Ukija kupata hata sare mechi moja unakuwa na 13, umeshapata tiketi. Kwa hiyo ni kupanga tu namna ambavyo ile approach ambayo wachezaji wanatakiwa wajue na technical staff wajue kwamba hii mechi ni it is a must win game. Yani ni mechi lazima tupate matokeo. Umeona? Sasa ukishaweka hiyo manake ukienda na mkakati wa kushinda, ukishinda mechi 4 manake umeshaingia. Kwa hiyo ni hiyo. Lakini tukienda tu macho tumeweka juu huku, tunaweza tukasikia redioni.
Unaonaje timu sasa hivi za Tanzania kuwa na chini ya makocha wazao?
Nafikiri ni jambo jema na kuwapa imani, japo watu wanaweza kuwa pengine wanafanya vizuri, lakini bado kuna kuwa na complaints, kwa sababu mimi nakumbuka hata kocha aliyekuwepo sasa hivi Hemed Morocco, mimi nimefanya naye kazi na alikuwa msaidizi wangu. Wakati fulani timu ilikuwa ifanye vizuri, hata mechi haifanye vizuri, watu wanaanza kumuonyesha kidole. Lakini timu imefanya vizuri, kila mtu anampigia makofi, umeona? Ndio tuko hivyo. Kwa hiyo ni kuhakikisha pengine kuongeza, kutafuta good selection ya players na commitment ya wachezaji, motivation from the government, na motivation ya TFF pengine pia nayo inasaidia kuboost morale ya wachezaji, kwa sababu wachezaji lazima wawe boosted, yani kwa maana ya kwamba kuhamasishwa, kupewa bonus ya kutosha na kuhakikisha kwamba mkishinda jamani tunafika mbali. Kwa hiyo na ukiwekea strategy kama hizo na unaweza ukafanikiwa, kwa sababu tukienda tu kushindana Uganda anaweza katufunga tusipokuwa makini. Lakini hapo nakwambia sasa timu kama za kuzifunga ni Uganda na pengine Tunisia.
Tunisia, Nigeria naona mzigo mzito.
Umeona? Nigeria mnaweza mkapambana nao, lakini Nigeria wanaweza kuwa itpa na wamefungwa juzi juzi tu hapa.
Yeah.
Wanafungika. Sema sasa ndio hivyo mchakato. Sisi wakati ule tumecheza na Nigeria, nakumbuka tulikwenda kule walitufunga goli moja bado dakika nafikiri kama sikosei dakika 8 au 10 hivi. Tena goli lilifungwa mbali sana na Iheanacho, alifunga kwa mbali, alibutua hivi
Nafikiri rebounds ya akafunga.
ikaingia kwa nani, kipa alijaribu kufuata lakini akawa ametoka kidogo, kwa hiyo wakapata goli dakika 80 na ngapi sijui. Kwa hiyo wanawezekana kuzuiwa. Na siku hizi kuna mipango mingi ya kuzuia, basi ni kwa kuhakikisha kwamba mnatafuta point moja mnaipata kwa kuzuia. Mnakwenda pale mnaweka mid nani low block, mnaacha wacheze kwao kule, wacha pasiane, ukifika katikati mid block mnaanza kufanya concentration, wakija hapo kwenye zone yetu ya kuzuia watu wanakuwa compact. Sasa pale mnaweza mkapata point moja. Lakini pia timu kama Tunisia hawako vizuri kama kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo kama tunakaa na kupambana hasa tunaweza tukawafunga hapa. Na pia tukiwafunga hapa kwa hata kwao tunaweza tukawafunga vile vile, kwa sababu wale hawapendi physical game, contact game ila kukutana vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawapendi.
Kung'ang'ana wapende.
Umeona? Kwa hiyo Uganda ni tunaamudu wale. Tunaweza tukatoka tukawafunga pale kwao, tukawafunga na hapa kwetu pia. Inawezekana.
Coach, ulikuwa na Ngorongoro Heroes, unaonaje kwa maana mmechukua kombe? Kwanza hali ilikuwaje mpaka mkachukua kikombe, lakini unaonaje timu zetu hizi za vijana na 2027 ambapo sisi tutakuwa ni ndo tunaandaa michuano ya AFCON?
Ya kwanza Ngorongoro Heroes ni nadhani ni platform nzuri ya kufanya development ya wachezaji. Na kipimo ambacho tumekipata kilikuwa ni kizuri sana kuweza kujua wachezaji wetu wana uwezo kiasi gani au namna gani. Timu tulizocheza nazo zote zilikuwa ni ngumu. Ukiangalia Uganda walikuwa ni wagumu, ukiangalia Kenya walikuwa wazuri pia, ukiangalia hata Rwanda, Burundi nao pia walikuwa wazuri. Sasa sisi kilichotusaidia zaidi ni kwamba tulikuwa na pia na good players ambao tulikuwa na wachezaji takriban kama 60 hivi. Tulikuwa tumewachagua hapo nyuma na makocha wenzangu walikuwa wamechagua. Kwa hiyo tukawa tumefanya mazoezi ya kazi ya kuprune, kuprune, kuprune mpaka tukapata watu 23 ambao ndio tukaanza nao mashindano. Bahati mbaya sana mechi ya kwanza tulipoteza, lakini ilitokana na baadhi ya wachezaji kuwa wageni wa mashindano. Kwa hiyo kutetemeka tetemeka kukawa kumetupoteza. Lakini baada ya hapo, na mimi nilikuwa naambia Watanzania kwamba sisi tumefunga mechi hii, lakini sisi tutaingia finali na tutachukua kikombe. Nilikuwa nawaambia wazi kabisa kwa sababu nilikuwa najua hawa vijana wanaweza kupambana. Kwa hiyo tukafanya mazoezi, tukafanya vizuri, wakawa wanasikiliza, walikuwa na utulivu, tukapata matokeo, mechi zote zilizobaki zote tukashinda zote.
Kwa hiyo matokeo yake tukapata matokeo tukashinda. Kwa hiyo nzuri, kama watatumika.
Kwa hiyo ni platform nzuri kuelekea kama watatumika sasa.
Nimeona baadhi ya timu wanawatumia, lakini baadhi ya timu hawatumii, lakini wapo wanaendelea vizuri. Nimeona kama Kagera walikuwa wanatumiwa tumiwa, japo sio wote.
Mshambuliaji wako nani?
Nani Mashaka naye namuona Simba, lakini naye ndo sio sana.
Mashaka
Muona Sereli, Zidane Sereri namuona, na mpaka alikuwa wanamgombea Azam, sio ameshamchukua.
Azam umeshamchukua.
Kwa hiyo ndio platform zenyewe hizo ambazo sasa zitasaidia, na wengine wengi ambao wapo wanaweza kufanya vizuri zaidi, wakina Shehani, wakina nani wanaweza kucheza mpira vizuri sana. Lakini sasa ile inatakiwa ile program ambayo tulikuwa tunayo inatakiwa iwe inaendelea at least kwa mwezi, tukae kama wiki moja moja sana kwa ajili ya kufanya revision na kuwa up to date wale watoto. Tukija mwezi kwenye mashindano, hata mwezi kwenye mashindano hata hatujui itafanyika lini, mwezi tarehe ngapi hatujui, lakini naweza kushtukia tunashtukizwa, mnaingia afu mnakwenda kule mnapoteza. Lakini kama unapata muda wa kufanya preparation na kujua namna gani setup zile ambazo natakiwa kuzifanya wachezaji na waelekeze, na kwa sababu bado vijana wanakuwa na adapt kwa haraka zaidi.
Hebu niambie, Beti Mkwasa mlikutana wapi?
Ni miaka mingi imepita, kwa sababu sasa nafikiri huu mwaka wa kama ni ndoa ni miaka 36 sasa. Na katika hiyo miaka 36 tulikuwa tuna miaka pengine minne mitano ambayo tulikuwa tunakaa kama mke na mume, lakini haikuwa official. Kwa hiyo tumekaa muda mrefu na pita pita za mitaani hizi basi zikatukutanisha, tukakutana, basi ndo tukaanza kidogo kidogo, basi baadaye ikawa tumekuwa familia moja.
Yeye wote wa michezo.
Yeah, yeye sasa dada yake alikuwa ni mwalimu wa timu ya taifa ya netball, Mama Mary Cholobi alikuwa anaitwa, au Maria Chalamila. Yeye ndo alikuwa coach wa timu ya taifa ya wanawake mpaka amestaafu. Kwa hiyo ni familia ya michezo na yeye pia anapenda sana mazoezi. Beti anafanya sana mazoezi, na ukimwangalia unamuona kama yuko kijana tu vile vile, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda mazoezi.
Kocha, kuna kijana wako yote pengine anaweza kufuata nyayo zako kucheza au kuwa kocha?
Hamna. Kwa sababu hapa nilipo nilikuwa na mtoto wa kiume mkubwa ambaye yeye alikuwa najaribu kumpeleka kwenye viwanja lakini hakujenga interest. Yeye alikuwa anapenda basketball. Kwa hiyo nikamtengenezea tena goli hapa nyumbani, na rafiki zake fika jioni wanakuja majirani jirani hapa wanakuwa wanacheza basketball hapa. Japo ilikuwa goli moja. Wa kike ndo kabisa na mpira ya haelewi kabisa tofauti.
Vitu vile tofauti.
Na ukimuuliza mambo ya mpira yani hawezi kuelewa. Hata kama anacheza Yanga na Simba pale, yeye hajui Simba anavaa rangi gani, Yanga anavaa rangi gani. Hajui. Ukimwambia hii si timu ya taifa, ndio timu ya taifa hii, kumbe labda ndio Simba au Mtibwa au nini. Kwa hiyo ni hana interest kabisa.
Hana kabisa interest.
Hana interest, hana interest, hana.
Vijana ambao wanatamani kuwa wachezaji wazuri, siku hizi kuna academy nyingi sana mwalimu, tofauti na zamani. Si tunacheza tu chandimu, lakini unaweza kuingia kwenye timu. Siku hizi kuna academy nyingi. Vijana unawaambia nini hasa wale ambao wanataka kuwa professional kucheza mpira?
Ya, kwanza lazima viko vigezo vya kuturn into professionalism. Kwanza ni discipline, alafu uwe na vitu ambavyo vinahusiana na mpira, kwa maana uwe well equipped na technique, uwe na knowledge ya tactic, movement without ama with the ball, uwe na knowledge ya physically na uwe na speed of thinking. Hivyo vitu unapokuwa navyo ndio unaweza kuturn into professional player, lakini vinginevyo huwezi kuwa mchezaji wakati ambapo hivyo vitu vyote huwezi kuwa navyo, kwa sababu ndio vigezo ambavyo wanaviangalia kwa maana ya watu kufanya wewe uwe professional. Na professionals mara nyingi wanaanza kwenye miaka 21, 22 ndio registration inafanyika 22, 23, ukishafika 26, 28 basi huwezi kupata timu, labda uende kucheza timu ambazo wanacheza maveterani kama labda huko kina Cristiano Ronaldo, kina nani, ndio unaweza Saudia ndio unaweza kucheza, labda uenda Omani wapi unaweza.
Saudia.
Na hata hivyo nao wamebadilisha siku hizi nao na timu zao za watoto, kwa hiyo hawachukui tena wachezaji kutoka huku bara. Kwa hiyo ni wao wajue hivyo vitu Na mchezaji mpira kwa sababu anaonekana, mpira ni game ambayo iko open. Kwa hiyo kila mtu anaona, mnakwenda kwenye mashindano, watu wanawaona, kwa hiyo mnajikuta mnapata vizuri. Kuna wachezaji ambao wana malengo ya kwenda mbali, lakini wanashindwa kupata ile platform. Ndio maana unakuta hata wachezaji wengi wa kigeni ambao wanacheza ligi Tanzania sasa hivi unakuta wanakubali kuchange uraia wao kwa sababu wanajua watakwenda kwenye AFCON. Sasa wakienda kwenye AFCON wakienda kupambana, wanaweza kaonekana na mawakala wakachukuliwa, kwa sababu kwao hawawezi kupata hiyo nafasi. Kwa lazima waje huku ili wapate hiyo nafasi waende kwenye AFCON.
Kwa hiyo ile mambo ya kubadilisha uraia nimeona ni kitu kizuri au nakionaje?
Ni watu wana strategy zao.
Maana nimeona na Simba eti nao kuna barua imepelekwa watu 9.
Ndio nasema sasa, unajua kubadilisha uraia ni kuna taratibu zake na sheria zake. Sasa kama tunazifuata zile taratibu na sheria zilizowekwa na serikali, inakuwa ni vigumu kumpata mtu yani kwa wachezaji wa sasa hivi, kwa sababu unatakiwa ukae miaka 10.
Miaka 10 sasa ashastaafu.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, ndio maana unabadilisha uraia. Sasa kwa hawa mtu anakuja tu miezi 3 hapa anapata uraia, au anakuja tu anapata uraia ni kwa sababu tu ya kucheza mpira, lakini kisheria ni kwa mujibu wa kanuni katiba yetu hawaruhusiwi. Lakini lengo kubwa ni kwamba huku walikotoka kwao hawana ile mileage, hawana ile game platform ya kutoka. Sasa akija huku, na kwa sababu sisi tunakwenda kwenye AFCON, na kama mtawapa kwa sababu mshapata uraia, si watapata uraia kwa sababu mtawachukua, kwa sababu wanaonekana na commitment nzuri, ndio na kutoka pale anaweza kupata soko la nje.
Lakini wanasema kama kwa mfano hao vijana watatu waliochukuliwa wale na kupata uraia Singida Black Stars. Sasa kuna watu wanalalamika kwamba wataziba nafasi kwa wachezaji wengine wa Tanzania.
Ndio nasema sasa wale wanakuja kwa malengo, kwa sababu hawajichagui wao wenyewe, watachaguliwa na makocha. Wakiona nafaa wanawachukua, wakienda kwenye mashindano wataleta ushindani. Sasa kuleta ushindani ndio wanajiuza kule, kwa sababu wao hawatazami tu ligi hapa, wao wanatazama kubadilisha na ku turn into professionalism, kwa sababu kule ndio kuna hela nyingi kuliko huku kwetu.
Maana mmoja ana 22, mwingine ana 21, kwa hasa kwa wale wa
Ndio hiyo miaka nilokuambia, professionalism inakuja kwenye hiyo age. Na saa nyingine ukiangalia hiyo miaka pia inaweza kuwa sio sahihi, kwa sababu anaweza kuwa na miaka 25 au 26, lakini akwambia na miaka 21, na kwa sababu tunaheshimu document zilizotolewa na serikali tunaamini kwamba ndio sahihi, lakini ukweli ni kwamba bado document hizo zinakuwa sio sahihi, na mara nyingi wakienda kwenye vipimo ambavyo vinapima vizuri wanakuwa disqualified, kwa sababu wanaonekana kwamba wana mifupa ile inaonekana iko different na age ambayo wameisema. Kwa hiyo ni shida, ni changamoto.
Mwisho, unawaambiaje wa Tanzania kujiandaa na michuano hii? Tuna AFCON, tuna Chani kwanza, alafu tuna AFCON Morocco, lakini tuna AFCON wenyewe sisi kama waandaaji.
Yeah, kuandaa nafikiri Watanzania mimi nawasihi tu kwamba ni fursa ambayo imekuja. Nchi nyingi pengine zinahitaji kufanya kuhost ya mashindano, na bahati mbaya ni kwamba pengine wamekosa ama hawajajitayarisha, lakini sisi tumejiandaa na miundombinu sisi tunayo. Kwa hiyo ni fursa mojawapo kwamba vitu vingi vitafanyika. Wale watakuja hapa watatuletea hela za kigeni, watakuja hapa watakula chakula, watakuja hapa watakaa kwenye mahoteli, watakuja hapa watafanya vitu vingi. Umeona? Kwa hiyo ile itasaidia pia kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu kwamba wasichague zile timu za kwenda kuangalia uwanjani. Wajitahidi kadri inavyowezekana wao wanaenda uwanjani kusupport timu zile ambazo zinacheza. Najua kuna timu nyingine zitakuja na washabiki wao. Kwa hiyo wao waje pale waangalie, na sisi at least tuonekane kwamba watu wanapenda ule mpira. Umeona? Kwa sababu sisi hapa tumezoea labda tu Simba na Yanga zikicheza ndio watu wanakwenda uwanjani. Lakini inapokuja sasa swala la taifa na imeletwa huku, manake wa mpira wameconsider kuangalia kwamba kumbe Watanzania wanapenda mpira. Sasa mashindano yatakapokuja na sisi tujitoe kwenda kuangalia mpira. Yaani tusikae tu majumbani tuangalia kwenye TV au tunafanya hivi. Tutoke hapa twende tukaunge mkono, twende kiwanjani tujaze uwanja, hata kama tujajaza full lakini hata nusu, ili watu ile shamra shamra ile ionekane na wachezaji wanajua wanacheza mbele za watu wengine.
Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, bila shaka umefaidi dakika 25 za kipindi cha leo, ambapo nimebahatika kuwa na mwalimu Charles Boniface Mkwasa, wenyewe wataalamu wa mpira wakimuita Masters, na bila shaka umefaidi na umejifunza mengi kutokana na mambo ambayo amezungumza, na kubwa zaidi ni maisha yake ya mpira, ambapo inaonekana basi kumbe unaweza ukacheza mpira na ukapata mafanikio ya kutosha kabisa. Hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wako wa Sakasaka Malio Cheto, niseme tu kwa heri kwa sasa na niukaribishe kwenye kipindi kingine wakati mwingine.